Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Mariam ni kipusa kutoka mjini Mombasa ambaye amekiri kutumia zaidi ya shilingi 40,000 pesa za Kenya katika juhudi za kumtafuta msanii Mbosso kutoka nchini Tanzania. Mariam ametuma ombi kwa Mbosso apige hatua ya kumtafuta ili aweze kumkabidhi zawadi aliyomwandalia. Mwanadada huyo kwa jina Mariam kutoka kaunti 001 Mombasa amesafiri hadi nchini Tanzania akikusudia kukutana na crush wake ambaye ni msanii Mbosso Khan. Mariam ambaye amekuwa akifanya kazi Saudi Arabia tangu mwaka 2020 amekiri kwamba anampenda sana star huyo wa Bongo na yuko tayari kufanya lolote kukutana naye ana kwa ana kwa ajili ana haja kubwa sana ya kumuona. Mwanadada huyo alipokuwa katika mahojiano na Wasafi Media alikuwa na haya ya kusema: "Namkubali sana Mbosso, mimi ni kama shabiki wake. Yeye ndiye amenifanya nikatoka Uarabuni hadi Tanzania. Ugonjwa wangu ni kukutana na Mbosso, nampenda sana." Mwanadada huyo alitua Bongo tarehe 18 mwaka 2022 na amekuwa akitia bidii kubwa sana kukutana na msanii Mbosso. Amekiri kwamba tayari ametumia zaidi ya shilingi 40,000 katika juhudi za kumtafuta msanii huyo. Amekiri kwamba alikuwa ameshindwa kuendelea na kazi yake nchini Saudi Arabia kwa sababu tu hajakutana na star huyo wa Bongo. Mwanadada huyo aliendelea kwa kusema hivi: "Hata bosi wangu ananitafuta. Tuliagana nirudi Uarabuni kabla ya Ramadhani. Hata simjibu chochote kwa sababu nina umuhimu wa kumuona Mbosso, ndio nijue kama nitarudi ama sitorudi. Kazi yenyewe ilikuwa imenishinda." Ndivyo alivyosema mwanadada huyo. Mariam amefichua kwamba amekuwa akimfuatilia Mbosso tangu miaka miwili iliyopita, na tangu wakati huo upendo wake kwa msanii huyo umekuwa ukiendelea kukua. Kutokana na mapenzi yake kwa Mbosso, Mariam amechora tattoo zake mbili, kifuani na kwenye kiuno chake. Iliyo kifuani inasoma Mbosso for Life, na iliyo kiunoni amechora jina la album ya Mbosso, Definition of Love. Mariam ametuma ombi kwa Mbosso apige hatua ya kumtafuta ili aweze kumkabidhi zawadi yake aliyomwandalia, akisema hivi: "Nakupenda sana Mbosso, nina imani utaona mahojiano haya. Utie bidii uweze kunitafuta, nina imani utapenda zawadi niliyokuandalia. Nakupenda sana." Na ndivyo mwanadada huyo alivyopitisha ujumbe wake. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.